Aba, kama unavyoelewa kwamba nyumba hii kwamba tulikuwa tuna miradi kwamba tuiuze. Sasa huyu bwana amekuja hapa na ulikuwa ukisingizia sana kwamba hauna hati ya nyumba. Umegharamikia kila kitu na hii ndo hati hapo, kila mtu asaini.
Wewe hivi ni kwa akili yako haiko sawa ama ni vipi?
Sasa mambo ya nyumba na akili wapi na wapi? Ha? Tunachotaka ni mimi na wewe tusaini hapa ili tumpatie mwenye nyumba.
Sawa, lakini ushaambiwa mara ngapi kuwa nyumba haiuzwi? Ama ni nani ambaye ametoa ruhusa kuwa nyumba inauzwa? Nani?
Basi sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa.
Wewe bana, fanya utakapofanya, lakini nyumba haiuzwi.
Hivi wewe una thamani gani katika hii familia? Ha? Wewe una thamani gani katika hii familia? Wewe mwenyewe ukijiangalia hivi, kwa sababu hata tuna hatufanani.
Sawa, tumeanza kutukanana sasa.
Tuna tofauti kubwa sana.
Kama ni matusi, tuache mambo ya nyumba sasa, tuingilie kwa matusi.
Wewe sio damu ya baba. Mimi ninachotaka hapa ni kusaini tumalizane na mkataba.
Sawa, wewe kaa na mikaratasi yako, si damu ya baba wala mama, lakini nishakwambia si saini.
Hebu sikilizeni eh?
Sawa?
Naona mnagombana sana. Ili hali mimi niko hapa kuchukua nini hii nyumba. Maana tumeenda kotini kushughulikia kila kitu, lakini sasa mimi nashindwa mnagombea nini? Ama alikuwa hujui?
In short, nyumba haiuzwi.
Mimi nachotaka ni nyumba basi.
Hicho ndio kilichoko.
Wewe kazi, kwa sababu tumepata hii hati, kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa? Huyu atasaini, mimi nitasaini, hii nyumba itakuwa yako. Huu mwezi auishi, hii nyumba itakuwa mikononi mwako kwa hivi sasa. Na kwa ahidi.
Kweli.
Kwa hivyo saini hapo.
Hebu acha wazimu wako, sawa? Na acha nikuonyeshe kwa siwezi kusaini.
Wazimu wako kitu gani wakati hata ndugu yangu mwenyewe yeye amekuwa ameenda huko Ulaya na hii nyumba kwamba tu.
Sawa? Sasa ndio nakwambia kaka. Vipi? Yaani kwa muda mwafaka kabisa.
Mbona huna raha Wili? Nini?
Yaani nakwambia muda mwafaka.
Nzuri sana.
Nyumba hivyo kwa yaenda hivi. Shika upuzi huu, shika.
Nini?
Hebu jione mwenyewe upuzi. Nyumba kwa yaenda hivi. Labda wewe utasaidiwa kutia sahihi yako. Jione mwenyewe.
Ni kitu gani kinaendelea? Mbona nashindwa kuelewa mimi? Wili, kuna tatizo gani?
Yaani namwambia kitu muhimu kwamba tufanye biashara mimi na yeye, lakini bado anashindikana. Mimi nashindwa kuelewa.
Biashara gani mnaona nyumba? Biashara ya nyumba?
Hilo ndio jibu sahihi ambalo liko.
Kwa hiyo mnafanya biashara ya nyumba? Nyumba gani? Nyumba gani? Wewe baba, nyumba gani ambayo mnafanya biashara?
Nyumba anachomaanisha nyumba ambayo tunaishi.
Wewe nakushirikisha tu kwa sababu hata wewe si damu ya baba wewe, umeelewa? Lakini kushirikisha tu kuonee huruma.
Wili, hebu tulia.
Umeelewa?
Wili, hebu tulia. Usianze kuongea vibaya. Sawa? Usianze kuongea vibaya. Hebu tuelezane uwazi kwa sababu mimi nimewakuta. Mimi niko na furaha zangu alafu nakuta vitu ambavyo sivyo. Nini kinaendelea?
Kaka, kilichoko ni kuwa hizi karatasi huyu bwana ndo amekuja ananunua nyumba. Sawa. Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Anakuja ananiambia nitie sahihi, nitie sahihi kivipi?
Kwa hivyo nyumba inayouzwa ni hii.
Ipi nyingine?
Mmechanganyikiwa? Yaani wazazi wetu kufariki ndio na kila kitu kiharibike.
Alfred.
Eh?
Lakini wewe unasafiri unaenda Ulaya na unaondoka huko muda wote huo. Sasa kila mtu kwa nini hapa asiuze nyumba na kila mtu akapewa chake chake akaenda kujiangalia maisha mbele?
Unataka kuangalia maisha mbele, si ndio? Okay, sawa. Kaka, wewe ndio unanunua nyumba?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa mimi ndo kaka mkubwa wa hii familia yetu. Ina matabaka matabaka, lakini ni ndugu zangu hao. Sawa eh? Na kilichopo ni kwamba hakuna nyumba inayouzwa. Hati za nyumba ninazo mimi. Sasa nimeshangaa upuzi. Nashindwa hichi ni kitu gani kimetengenezwa hichi?
Yeah, nishafikiria.
Eh? Ushawahi kununua nyumba? Kufanya biashara ya nyumba kaka?
Hebu sikiliza kwanza.
Ah.
Mimi niko hapa nataka nyumba.
Ndio.
Na nikiwa nadhani kabisa kwamba kaka yenu ushamwelezea.
Sawa, kutaka
Hebu Willy, mwambie ni pesa ngapi ambayo nimekupatia. Pesa ngapi umekula kwangu?
ushampatia pesa?
Muulize.
Wili, umepewa pesa?
Cha msingi niweke sahihi hapa ndugu yangu.
Wewe hebu acha ujinga wewe. Nani aweke sahihi? Huu pumbavu mimi naweza kusaini ujinga kama huu? Umechoka kuishi humu ndani? Umechoka kuishi humu? Kaka nisikilize. Hatutaki tutumie vurugu, sawa? Tunahitaji maelewano. Huyu mtu umeelewana naye, si ndio? Ndio maana nimekuuliza swali la kwanza, umeshawahi kufanya biashara ya nyumba wewe? Ushawahi kuifanya? Inafanyika kihuni hivi? Eh?
Sikiliza kaka.
Mimi siko hapa kwa malumbano. Mimi huyu aliniambia kila kitu kwamba tushughulikie hati ya nyumba. Na mimi nishaenda kotini pamoja na wewe.
Kotini kitu gani? Unaenda kotini wewe ushafanya biashara ya nyumba wewe?
Maswali mengi sina haja nayo. Kitu ninachotaka ni kwamba
Ah, sasa nisikilize sasa. Sheria hata mimi naitambua. Umeelewa? Hakuna hati ya nyumba nitatoa, ninayo mimi. Mimi ndio kaka mkubwa wa hii familia. Umeelewa? Wazazi wetu wametangulia mbele za haki. Lakini hatuwezi tukaharibu mashamba, tukaharibu nyumba kwa sababu ya ujinga. Huu ni ujinga.
sasa nisikilize.
Wewe ni mtu mzima ambaye unaonekana una busara, una hekima. Unadanganyana na mtoto huyu. Huyu ni mtoto.
Nisikilize basi.
Ah, msinielewe upumbavu.
This is my boss.
My boss gani?
Tunafanya biashara pamoja. Huyu ni boss wangu, mbona unamfikia tu paka unamfokea na kumdhalilisha mbele zangu?
Ah, bosi gani huyu? Anafanya upumbavu, niambie ni bosi. Ana ubosi gani?
Nisikilize kaka.
Una ubosi kwenye ofisi zako, sawa? Hapa ni kwetu. Mimi ndio kaka. Umeelewa?
Nisikilize kaka, nisikilize.
Kama unataka nyumba, zungumza na mimi.
Nisikilize kaka.
Alafu nikwambie kama kuna nyumba inauzwa.
Basi kama nyumba sitapata, nataka pesa zangu.
Pesa gani?
Nataka pesa zangu. Wewe.
Oh, Willy, umekula pesa?
Nataka 1.5 milioni ambao umechukua kwangu.
1.5 milioni.
Kwa hivyo nataka pesa zangu. Nataka pesa yangu.
Willy, sikiliza, utamuuza huyu akupe hizo pesa. Umenielewa? Huyu utadili naye akupe pesa.
Wili, nataka 1.5 milioni ni yako.
Lakini ngoja kwanza boss, tutaya solve wakati tukiwa mimi na wewe.
Okay, mimi nimeshamaliza.
Hakuna cha nini. Kumbe uko
Nina amani yangu, nimekuja nyumbani kuangalia wadogo zangu, sijategemea kukutana na vurugu na sihitaji vurugu. Sawa? Kwa hivyo utaongea na Willy. Willy, wewe ni ndugu yangu, lakini kwa upumbavu unaofanya utajua mwenyewe. Huyu utadili naye, si bosi wako huyu, utadili naye. Nyumba mjue utauziwa baharini, utauziwa wapi, mtadili naye huyu. Mimi sipo. Aba, yaani nisije nikasikia. Nisije nikasikia ujinga huu ukijirudia hapa. Huyu atajua mwenyewe. Hizo pesa sijui alitumia na nini? Atajua. Kama ulipewa milioni yote hujanunua kiwanja, hapa ndani utatoka. Utatoka humu, huwezi ukaishi humu ndani.
Sasa kwa mimi nami nikae hapa nisikize kesi zenu. Kaka.
unaona Wili? Ninachotaka, nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu Wili.
Okay.
Nilikuwa nadhani kwamba ushamaliza na kaka zako. Nataka pesa zangu.
Sawa, ngoja ile swala tulifuatilizie kwa upole na utapata pesa yako.
Okay, sawa.
Usipopata pesa utapata nyumba.
Sawa, nimekuelewa.